Well, karibu sana kwenye channel yako pendwa kabisa, na leo tuko hapa sambamba kabisa na Aunty Ezekiel. Nafikiri kila mtu anamfahamu Aunty Ezekiel na ni mtu ambaye kwenye masuala ya fashion pia hajapitwa mbali, na kama bado huja subscribe, like na kucomment, tafadhali sana, wewe ni mtu muhimu, hivyo subscribe, like na utoe comment zako. Lakini kwenye upande wa comment tuangalie hapo kuchagua lugha nzuri ambayo itaweza kuwa inamfanya kila mtu ajisikie vizuri. Hata kama unakosoa, kosoa kwa utaratibu mzuri kabisa. Basi tunaanza na magauni matano ambayo Aunty Ezekiel ameyavaa, na hayo magauni yanarelate vipi na rangi ya mwaka. Na hii ndiyo gauni nambari 5 ambapo Aunty Ezekiel ameivaa na akapendeza kweli kweli. Sasa nikwambie tu kwenye safari ya fashion, Aunty Ezekiel naona amekuwa akijikita sana na rangi ya gold, na hii ni gauni yake ya 4, lakini bado ikiwa ina touches za gold. Yani gold kwa Aunty Ezekiel kwake ni kitu muhimu sana, kwa sababu tukiangalia mavazi yake mengi, hata kwenye Instagram page yake akiposti, unaona nguo zake nyingi zina relate na color gold. Na rangi ya mwaka huu nikukumbushe, inaitwa Peach Fuzz. Yes, kama bado hujaishona ama bado hujaiangalia kwa umakini, uitafute, inaitwa Peach Fuzz. Hiyo ni rangi ambayo nzuri sana, imepoa, inaingia kwenye kila outfit na kila rangi ya mwanadamu, mweupe mweusi, unapendeza ukiwa na hiyo rangi. Kwa hiyo hii ni gauni nambari 4 ambayo ina relate na rangi ya mwaka kwa Aunty Ezekiel. Na gauni nambari 3 ni hii hapa ambayo unaiona alivaa na designer alikuwa ni Shoe Design, ilimpendeza sana. Kati ya gauni ambayo alisifiwa sana ni gauni hii hapa, na hii gauni iliwafikia watu wengi na wakapenda mshono, na watu wengi pia wakaiga mshono au fasheni hii hapa ambayo Aunty Ezekiel alikuja nayo kwenye usiku huo wa extravaganza. Sasa nikwambie tu, kwenye rangi ya mwaka kuna rangi ambazo zina associate, na kwenye rangi hizo ambazo zina associate, gold ikiwemo na black pia ikiwemo. Sasa hapa black na gold zimechanganywa, ndio maana akapata muonekano mzuri sana. Kwa hiyo hii gauni tumeipa nambari 3, lakini pia kuna nambari 2 na nambari 1. Sasa nambari 2 ndo hii hapa ambayo inafuata, ni gauni ya gold pia. Hii hapa gold yake imeiva kidogo, na gauni ambayo inamwaga yenyewe, I mean haimwagi yenyewe, inamwaga kwa kutumia kitambaa cha ziada kwenye bega, kimeatachiwa hicho kitambaa na chenyewe kinafanya gauni hiyo kuonekana kama ina nafasi, inamwaga, lakini ni gauni ambayo ya kawaida, sio ya kumwaga. Hivyo basi kama kawaida tena Aunty Ezekiel amekuja na gold, lakini gold hii sasa imeiva kuliko zile gold nyingine. Kwa hiyo amependeza sana, na ndio maana tukaona kwamba hii gauni inafaa kuwa namba 2 ukirelate na rangi ya mwaka huu ya 2024. Sasa nambari 1 inagongana, magauni yako mawili, na ni magauni ambayo yote yalimfanya Aunty Ezekiel ameng'aa sana. Ukiachana na gold, hii ni rangi nyingine ambayo Aunty Ezekiel ni rangi yake. Hii sasa ndio Peach Fuzz ambayo tunaizungumzia, japokuwa haijakoza sana kama Peach Fuzz yenyewe, lakini inaendana kabisa na Peach Fuzz. Hii gauni alivaa na akapendeza sana. Ni gauni ambayo haina mambo mengi na imeshonwa na Shoe Design kama kawaida. Anampatia sana na anaona naye pia ameona kama Shoe Design ndio designer wake, na ndio maana mara kwa mara amekuwa akienda hapo. Sasa gauni nyingine ambayo imegongana nayo, kama nimekwambia, ni gauni mbili ambazo zimegongana na zote zipo kwenye nafasi ya kwanza. Kwa sababu tulishindwa kuchagua, wewe ndio utachagua sasa hapa ipi ambayo unaona itakuwa nambari 1. Lakini hii ni gauni ambayo very simple, kitambaa cha velvet kimechanganywa na kitambaa design nyingine, lakini nikwambie ni bomb ass dress, yani amependeza sana, na wewe mwenyewe unajua ni jinsi gani Aunty Ezekiel amependeza kutokana na gauni hii hapa. Sasa basi watu wengi sana walicomment kwenye gauni hii, na ni gauni ambayo watu walijaribu kuiiga, lakini sijui kama kuna mtu ambaye ameipatia kwenye watu walioiga mpaka sasa hivi. Na gauni ambayo nakwambia ni ya kwanza tena, rangi hiyo hiyo inafanania, kwa hiyo ndio maana nakwambia hii ni rangi ya Aunty Ezekiel, japo kutoa hapa ameweka resi ambayo ina brown mwingi kwa mbali, lakini rangi ni hiyo hiyo ya kitambaa, ambapo Peach Fuzz ndio hii hapa, japokuwa hapa imepauka sana, lakini Imeendana sana na peach fuzz, na ndio maana tumekichagua magauni haya kuwa namba 1, ukiachana na swala kwamba magauni haya yamempendeza. Hivyo basi naomba comment zako nzuri, like zako za kutosha na subscribe zako nyingi kwenye channel hii, kwa sababu channel hii bila wewe hapo hatuwezi. Na pia hapa ndipo unaweza ukapata mishono mbalimbali mipya ya mastaa na wewe ukaenda ukashona kwa wewe unavyopenda kushona huko nyumbani kwako. Lakini pia tunakupa update nyingi za rangi za mwaka na matukio mengi ya design hiyo. Asante.